How are you? Comment ça va? Ça va bien? Ye bana ni hao. Oh, salamu ni nyingi sana. Hope good popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya GTM, mtu wangu wa nguvu ambao amekuwa always unanifuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. Mimi nikwambie tu bwana, basi to you ambaye unakuwa umezaliwa kwa siku ya leo, kwa sababu unakuwa umeongeza mwaka mwingine wa kuishi hapa duniani. So blessed na mwaka huo wenye mafanikio zaidi, bana, uwe champion of the world, uwe mtu ambaye bana positive way una make it the business become, yes bana, positivity bana. Shout out kwa ambao kila siku una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share, kwa sababu without you nothing. So bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, sehemu pekee ambayo kuna taarifa za burudani, taarifa ambazo zimeweza kuchukua uzito kwenye mitandao ya kijamii. Ni 1 and 2, mimi naitwa Chris JR, tuzetu tukapiga story leo. Ni ile issue ambayo inahusiana na tuzo za Grammys ambao kwa siku ya jana kuliweza kutambulishwa majina au kutolewa kwa majina ya nomination ambao wasanii tofauti tofauti wakiwa wanawania katika vipengele tofauti tofauti vya music. Always Nigeria wameonekana wapo wengi sana kwenye hivyo vipengele, lakini pia Tanzania hakujaonekana au hajatokea msanii yoyote, na wengi walikuwa wametarajia mtu mzima bwana Diamond Platnumz atakuwa husika, ataenda kuhusika kwa sababu alizipeleka ngoma zake mbili, ngoma aliingia kwenye vipengele viwili, ngoma Best Song of the Year ambayo ilikuwa inaitwa bwana Komasava ambayo ilikuwa imeingia huko, lakini pia alienda kama best performance, lakini baada ya nomination kutoka Diamond Platnumz bana hajaonekana na hajahusishwa kabisa. So hilo jambo bana liliweza kumuibua na kumfanya mtangazaji wa Wasafi FM katika kipengele cha The Switch anaitwa Lil Ommy. So bana, mara baada ya kuweza kuandikwa au kutolewa kwa nomination hizo, Lil Ommy akasema isiwe kesi, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuwaandikia barua ya wazi bana Grammy. So mimi nitakusomea kilichoandikwa na Grammy lakini na Lil Ommy. So kilichoandikwa humu ndani ni kwamba wanetu wana blame kwa nini Tanzania kuna vipaji na watu na ngoma kali, South Africa pia wanafanya vizuri, lakini kwenye nomination hawapo kabisa. Inaonekana kama mziki wetu umepuuziwa, mziki wetu au umesuswa kwa namna moja au nyingine, unaweza kusema hivyo. So Rui tuzetu nikakusomea kile kitu ambacho kimeandikwa na Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye aliandika hivi: "My open letter to the Recording Academy, Grammy Recording Academy. Dear Grammy, I hope this find you well. I wanted to share some thought about things are shaping up in Best African Music Performance category. It feels like the lack of real competition and honestly, it is starting to slow. It is starting to show you need to stay up and date and do more research. Don't just go with what's obvious or fall into the trap of favoring one particular kind style. The world of music evolving and it is time to reflect in your choice. Tanzania and South Africa have recently made huge stride in the music scene, yet their contribution seem to go unrecognized. It is important acknowledge and celebrate the diverse range of talent and recognize the full spectrum of the talent out there, not just what is to sport. Competition is fierce, and the Grammy Award have always about pushing boundaries. I hope you take a more inclusive and forward-thinking approach when considering nominees and winners. Looking forward to see more balance and dynamic perspective and So it was written by Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha jinsi gani Grammys wanakuwa wanapendelea au wanakuwa wana favor nchi kadhaa tu na sio nchi zote, kwa sababu Tanzania tayari kuna hits zinatengenezwa ngoma kali. South Africa pia kuna ngoma ambazo zinakuwa zinatengenezwa, lakini katika vipengele vya Grammys wanakuwa hawazingatiwi kabisa, wanazingatiwa ni Nigeria. So Lil Ommy pia amehoji kwa nini hii ipo hivi, nini ambacho kinatakiwa kufanya. Pia ametoa ushauri kwamba Wanatakiwa wafanye research zaidi juu ya kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya, kwa sababu vinginevyo wanakuwa hawaleti competition kwenye mziki na wanakuwa wanaua au wanasema kwamba wanaua competition kwa namna moja au nyingine. So mziki unafanywa katika nchi nyingi, so wanatakiwa wazingatie nchi mbalimbali ambako kunatoka hizo hits, sio nchi moja. It was written by Lil Ommy kuhusiana na Grammys mara baada ya kuweza kutolewa, na ikumbuke hii imeandikwa mara baada ya kutoonekana mtu mzima Diamond Platnumz katika kipengele cha best performance, lakini best song of the year ambacho alikuwa amekiwakilisha huko Grammys. So this is what has been written in the Tanzanians were waiting for Diamond Platnumz to be involved on the nomination of the Grammys, but haijatokea kama walivyokuwa wanatarajia. So tuendelee kusubiri na tuone nini ambacho kitakuwa kinaendelea zaidi katika tuzo za Grammys kwa sababu ndo kwanza nominations zimetoka na tuzo zitatolewa 2025. So cha muhimu ni kusubscribe, bakia hapa hapa na sisi ili kuendeleza kuzipata hizi update za burudani. Mimi naitwa Chris JR, tukutane next time, na leo tunaishia hapa, tukutane baadaye sana. Bye bye.